Tunakukaribisha kwa wewe ambaye kama hii ni mara yako ya kwanza, bonyeza subscribe ili mafundisho yakufikie kwa urahisi kabisa. Health Life to You. Karibu tena uweze kujifunza. Achana na kusumbuka na vitu ambavyo vinakuwa vingi sana, mwisho wa siku unakosa mwelekeo kwenye hatima yako. Kuna watu wengi wanadhani kuwa wameumbwa kufanya kila kitu hapa duniani. Si kweli, si kweli. Kuna kitu kimoja ambacho Mungu amekuambia kuweza kukifanya katika dunia hii. Ni wewe pekee ambaye lazima uweze kukifanya kitu hicho, na hakuna mtu mwingine ambaye ataweza kukifanya. Kwa hiyo sasa ni wewe ambaye utaweza kujua, je, kitu gani ambacho Mungu amekuitia kuweza kukifanya katika ulimwengu huu. Lakini usipokaa sawa hautaweza kukijua. Ukiwa na huyu Mungu pekee utaweza kukijua. Unaweza kuwa na vitu vingi zaidi ya kimoja, lakini kipo ambacho unakifanya na unasikia kwamba ndani yako unakuwa na furaha. Unaweza kuwa na uzoefu mwingi, unaweza kuwa na vipaji vingi sana, lakini kati ya hivyo vipaji vyote kuna kimoja ukifanya kwa kweli wewe mwenyewe unasikia furaha sana kupita vitu vyote ambavyo unakuwa unavifanya. Kwa hiyo sasa ndani yako hiyo sasa ndiyo itakuwa ni sauti ambayo inasema na wewe kwa kupitia jinsi ambavyo wewe unaona kwa namna gani ambayo unapenda kufanya hicho kitu kulingana na jinsi ambavyo watu wanakuona, lakini pia kulingana na jinsi ambavyo wewe unafanya hizo huduma au hizo kazi ambazo unazifanya, na ukaweza kutofautisha kati ya kazi zote ambazo unazifanya. Kuna kazi moja ambayo unakuwa very unique, yani unakuwa ni peke yako, unaweza kwa uimara zaidi ya watu wote. Hivyo usije ukasumbuka na vitu vingi ukashindwa kufanya kila kitu. Kwa hiyo sasa ni vizuri kuwa na uchaguzi. Amua kuwa na kitu kimoja tu specific ambacho kitakutambulisha wewe ni mtu wa namna gani katika ulimwengu huu wa sasa. Kuna watu ambao wana shughuli nyingi sana makanisani, wanasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi sana. Utakuta mtu ni kiongozi wa vyama, labda pengine wa vyama mbalimbali, ni mwimbaji wa kwaya, ni mratibu wa ujenzi, labda ni mtoa matangazo, ni mpiga kinanda, ni mweka hazina. Kwa hiyo anakuwa na vitu vingi vingi, vitu vingi sana ambavyo vinakufanya wewe muda wote uwe standard, muda wote uwe unawajibika. Sasa hii haiwezi kukusaidia kama ulikuwa na jambo lako muhimu sana ambalo Mungu amekupatia kwenye maisha yako uweze kulifanya, hautaweza kulijua hilo jambo, au kama utakuwa umelijua basi hautaweza kulifanya kwa uweredi vizuri na ukatambulika. Kwa hiyo ni vizuri uweze kutambua kwamba Mungu ana watu wengi sana. Ana watu wengi sana na kila mtu amempatia huduma na kazi maalum kabisa. Sasa unajikuta unafanya kazi nyingi sana kanisani, alafu kuna wakati mwingine unaweza kudhani kuwa bila wewe hakuna jambo lolote ambalo linaweza kufanyika katika kanisa hilo. Huu ni uongo kabisa, huu ni uongo. Kama ni kazi ya Mungu ukifanya wewe, lazima Mungu atamuinua mtu mwingine. Mungu atamuinua mtu mwingine kwa sababu Mungu njia zake ni tofauti kabisa na njia za binadamu. Karama amekupatia wewe, lakini pia ni vizuri uweze kujua karama yako kuu ambayo utaweza kuifanya. Usije ukadhani Mungu hana watu wengine wa kufanya hizo kazi zote unazozifanya. Ukifikiri hatua ya kujiona kuwa wewe ni bora au wewe unayokuwa unafanya hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya, ujue kuwa hii itakusababishia kuwa na kiburi. Kwenye maisha ya utumishi ni lazima utambue mwelekeo wa utumishi wako. Lazima ujue kuwa wewe ni mzuri kwenye eneo gani. Ukishajua, wekeza nguvu zako zote hapo, kwa maana huwezi kufanya kila kitu na Mungu hajakuumba kufanya kila kitu. Ukifanya mchezo utaishia kuwa bize na shughuli nyingi, lakini matunda yake hakuna. Ni kweli kuwa unapoanza unaweza kugusa kila kitu, maana hujui bado vizuri mwelekeo wa wito wako, lakini baadaye taratibu kidogo, kadiri ya siku zinavyoenda, basi unakuwa Kuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ataendelea kukuelekeza na kukuambia nini ufanye na nini usifanye. Na kufanya maamuzi hayo si rahisi, maana watu wanaweza kuwa wamekuzoea sana, na pengine unaweza kuwa unapata mpaka pesa nyingi sana kupitia mambo unayoyafanya. Tuchukulie mfano, kuna huyu mtumishi mmoja ambaye kwa miaka 2004 na mwaka 2012 alikuwa anafanya mambo mengi sana. Anasema kwamba nilikuwa naimba kwaya kanisani, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nilikuwa kiongozi wa fellowship ya chuo cha Dar es Salaam, nilikuwa nahubiri Injili, lakini pia nilikuwa nafanya kazi ya kuendesha shughuli mbalimbali kama UMC kwenye matamasha ya nyimbo za Injili. Nikaendelea mpaka nikaanza kufanya UMC kwenye maharusi. Watu wengi walinijua kama MC mzuri sana. Lakini ilipofika mwaka 2005 nikaacha kuimba kwaya. Haikuwa rahisi, watu walinisema kwa sababu nilikuwa kiongozi. Waimbaji wengi waliokuwa wanaimba kipindi hicho, mimi ndiye niliwashawishi kujiunga na hiyo kwaya. Kwa hiyo kuondoka kwangu haikuwa rahisi sana, lakini ndani yangu niliona wito wa kuhubiri Injili ni mkubwa zaidi ya wito wa kuimba. Ikawa kila wakati wa mazoezi ya kwaya mimi nakuwa kwenye huduma sehemu nyingine. Nikajua kuwa natakiwa kuacha kimoja. Nikaendelea na kazi ya kuhubiri Injili na kazi ya kusherehesha. Ndani yangu nilisikia kabisa kuacha kusherehesha. Nikaenda kumwambia baba yangu wa kiroho, akaniambia hapana, hiyo siyo sauti ya Mungu. Nikamwambia hapana, mimi sijisikii kabisa kufanya UMC tena. Nakosa amani moyoni mwangu. Nataka nijikite kwenye kuhubiri Injili. Hakunielewa, ila nashukuru Mungu alikuja kunielewa baadaye. Nikaacha kufanya UMC, nikaendelea kujikita kwenye kuhubiri neno la Mungu. Mpaka sasa naendelea kuhubiri Injili, lakini pia si kila mahali nakwenda na siwezi kufanya huduma zaidi ya siku 7 mfululizo. Mikutano yangu ni ya siku 3 mpaka 5. Napenda sana kuendesha semina kuliko hata mikutano mikubwa sana ya nje. Ni rahisi kuwa shughuli nyingi ambazo zinaweza kuonekana kuwa ni njema mpaka ukakosa muda wa kuwa na mahusiano na mwenye hizo shughuli, kwa maana kwamba ni Mungu. Ukikosea kupanga vipaumbele vyako vizuri, unaweza kuishia kulalamika na kumlaumu Mungu. Unaweza kuishia kuwaona wenzako hawafanyi kazi kama wewe. Kumbe wenzako wamejikita kwenye kutengeneza uhusiano na Mungu. Ni vizuri sana usiweze kukosea kabisa kwenye maisha yako. Kwa hiyo tumeona jinsi ambavyo mtumishi huyo alivyoelezea maisha yake haya, na mwisho wa siku alivyoamua kuchagua kwamba atabaki kwenye huduma moja ya kumtumikia huyu Mungu, ya kuhubiri, na mwisho wa siku basi akaendelea kumtumikia Mungu mpaka leo hii bado anaendelea kumtumikia Mungu. Hata wewe unaweza ukajichunguza kwenye maisha yako. Je, unapenda vitu vingi na unafanya vitu vingi sana, au umebase kwenye kazi moja? Kumbuka, ukibase kwenye kazi moja basi utaweza kuwa mtu imara sana, lakini pia utakuwa ni mtu ambaye unaweza kutambulika. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekuwa specific, umekuwa unique kwenye kazi ambayo umeamua kuifanya. Kukosea kupanga vipaumbele kutakupelekea wewe kuwa na malalamiko kwa Mungu na watu wengine. Mara nyingi kama utakuwa umekosea kupanga vipaumbele vyako vizuri, unaweza kuwadhania wenzako kuwa hawafanyi kazi zao vizuri. Unaweza kujiona wewe kuwa ndio unafanya kazi na wenzako wamekaa tu. Watu wa aina hii hudhani kuwa utendaji mzuri wa mtu unapimwa kwa kufanya mambo mengi. La hasha. Unaweza kuwa busy na shughuli nyingi sana, lakini hujazalisha kitu chochote sana cha maana. Mwisho wa kujishughulisha na mambo yako Mengi unakuwa hauna matokeo yoyote chanya. Tunamuona Martha baada ya kupanga vipaumbele vyake vibaya, anajisikia vibaya na kwenda kumsemea dada yake kwa Yesu. Anamwambia, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Hili swali linaonesha kuumia ndani, linatoa lawama, linasema kuwa Yesu hampendi kabisa. Kwa hiyo sasa linasema kuwa Yesu hana huruma. Yaani kweli unakubali kukaa na mtu aliyekaa tu miguuni pako, hafanyi jambo lolote. Natumika hapa peke yangu. Mwambie aje kunisaidia. Mwambie aje huku kuungana nami kwenye kuandaa chakula, aje kunisaidia kwenye shughuli na mambo haya mengi. Kwa hiyo haya yalikuwa ni malalamishi ya Martha kumlalamikia dada yake, kwa nini hajaenda kumsaidia. Unaweza ukafikiria zaidi alichokuwa anafikiria Martha. Hii kazi ni ya muhimu sana na hawa watu wanahitaji kula. Hayo mazungumzo wanayoendelea nayo yatosha, yanatosha. Mnaweza kuendelea baadaye baada ya kumaliza kupika chakula. Ninachokifanya mimi hapa ni muhimu sana kuliko hicho mnachokifanya hapa. Utapelekea kuwapa wenzako dhambi wasizokuwa nazo. Kwa hiyo sasa malalamishi haya hata kwenye maisha yako leo hii yapo sana. Mtu unaweza ukawa unaishi naye kwenye nyumba moja. Wewe umejipangia kabisa wakati huu mimi ni kwa ajili ya Mungu, lakini mwenzako anakuja analalamika, anasema kwamba huoni kama huu ni muda wa kupika, huoni kama huu ni wakati fulani, huoni sasa unaniachaje peke yangu, uje tusaidiane. Kwa hiyo malalamisho namna hiyo kwenye familia yapo sana. Kwa hiyo hasa kwa wadada yapo sana, na mwisho wa siku inaweza kaleta hata migogoro au wakagombana kabisa, kwa sababu wanakuwa hawaelewani, kila mtu anakuwa na ratiba zake. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kutambua muda muhimu na muda sahihi ambao utakusaidia kwenye maisha yako. Acha kusumbuka na vitu vingi ambavyo vinaweza kuwa sio vya muhimu sana kwenye maisha yako. Sasa unaweza ukajiuliza, kwa nini Martha hakumwambia Mariamu aje kumsaidia, na kwa nini alienda kwa Yesu kumwambia kwamba aje huyu, aje kunisaidia? Kwa nini? Sasa hayo ndiyo malalamiko ya watu wengi sana wanaoishi kwa kupanga vipaumbele vyao vibaya. Wanajifananisha na wengine na kujiona wao wako bora zaidi. Je, maamuzi yako yanaongozwa na jambo bora zaidi? Kuna watu wako tayari kuendelea na shughuli nyingi wakati wa ibada takatifu. Kwa hiyo sasa wengine wapo bize kanisani, wewe upo bize kuhangaika na mambo mengine na vitu vingi ambavyo vinakunyima wewe hata muda wa kumtukuza huyu Mungu. Wengine waweza kuwahubiria watu wengine neno la Mungu, lakini wao wenyewe hawana muda wa kukaa na kumsikiliza Mungu. Wapo pia ambao muda wa kukaa na kumsikiliza Mungu wao wapo kwenye mambo mengine ambayo hata hayaendani na mambo ya Mungu, lakini wao wenyewe hawana kabisa, hawafanyi jambo lolote, wapo tu na mambo mengine. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuamua, pangilia mambo yako sawa sawa. Pangilia mambo yako sawa sawa. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kumtafuta kwanza Mungu. Ukienda kusoma Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 24 anasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama Kushikamana na huyu na kumdhalau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mmojawapo ya hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Luka sura ya 10 mstari wa 40 anasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Tunaona jinsi ambavyo malalamishi ambayo Martha alikuwa anayatoa kwa Yesu kwa ajili ya kumlalamikia ndugu yake Mariamu. Lakini pia Mathayo sura 4 mstari wa 4 anasema, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo sasa jambo ambalo unajifunza hapa ni kwamba ni vizuri sana uweze kusumbukia na kitu kimoja ambacho unaona kabisa kwenye maisha yako kinakufaa wewe. Mtafute kwanza Mungu, tafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Haya mengine ambayo unasumbukia ni bure tu, ni kulisha tumbo. Haya mengine ambayo unasumbukia unahangaika tu bure, yanapita tu, yanapita. Kwa hiyo sasa ni vizuri sana kumtumikia huyu Mungu kwanza, muamini huyu Mungu pekee.